Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Mungu. Tunataka fanya usomi wa shairi mbili tofauti, lakini hizi shairi kwa madakika machache zitatufunza vitu fulani na zitakuwa baraka kwetu. Kitabu cha kwanza ya Wafalme sura 18 mstari wa 45 na 46. Kama kuna microphone wangempatia Dr. Fabrice Desion atufanyizie usomi, na mtu mwingine andae kitabu cha pili cha Wafalme sura 2 mstari wa 11 na wa 12. 1 Roi chapitre 18 verset 45 et 46 et 2 Rois chapitre 2 verset 11 et 12.
1 Rois chapitre 18, 45 et 46, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par des nuages.
Oui.
Le vent s'établit et une forte pluie. Achab monta sur son char et partit pour Jizreel. Et la main de l'Éternel fut sur Élie, qui se ceignit le rein et courut devant Achab jusqu'à l'entrée de Jizreel.
Oui.
Amen.
Amen. Tunaweza kaa, batatusomea ya pili na tunaikala. 2 Rois 2, 11 et 12.
2 Rois chapitre 2, 11 et 12, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Comme il continuait à marcher en parlant, voici un char de feu et des chevaux de feu les séparèrent l'un de l'autre.
Oui. Oui.
Et Élie monta au ciel dans un tourbillon.
Wow.
Élisée regardait et criait, Mon père, mon père, char d'Israël et sa cavalerie. Et il ne le vit plus. Saisissant alors ses vêtements, il les déchira en deux morceaux.
Amen. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Kwa wale ambao bado hawanijue, mimi ni mtoto wa hapa kwetu Jehova Nisi. Kwa majina naitwa Dr. Narcisse Lukogo Abraham. Kwa ibada ya asubuhi mzee Maombi alisema wengi hawajui poste no yangu. Mie njo Lukogo. Na maana Lukogo ni neema. Niliiachaka tu ile lugha ya Kiebrania vile juu. Sasa niko malamu mtoto nilikuwa naitwa Neema, kwa masomo wakaanza nizoea. Badada wakaanza niita da Nene. Nikasirika nikasema nibakie tu Narcisse, kwa msa Lukogo hawatajua kama njoo Neema, wasiko na niita da Nene. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweke mistari michache kuhusu Eliya Mtishbi. Eli le Tishbite. Na kitu ambacho kitatuinteresse sana ni course ya Eli na Akabe wakati yuko nakimbilia Jezreel.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Eliya, maana ya jina yake inamaanisha Bwana ni Mungu wangu. Yaani hakuwa na Bwana mwingine isipokuwa yule aliyemuumba. Katika ulimwengu ukitaka uishi mzuri, usitie watu mbele, lakini tia Mungu mbele. Juu Mungu akikuwa mbele, hakuna kitu kinaweza kukuzuia kuendelea. Ndio maana Paulo anasema akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Yule Mungu hapa aweze kuleta wingu yake juu ya maisha yako asubuhi ya leo, na pasiwe atakayekuzuia kuendelea mbele. Eliya yaani Bwana ni Mungu wangu. Ni kweli watu wako, lakini Mungu akikuwa wangu, Hakuna kitu kitanizuia nisifanye vitu vya maana. Eliya baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, lakini Eliya aliandika historia kubwa sana. Nataka niambie mtu mmoja, mpango ya Mungu kwa maisha yako haitafuatana na kwenye ulitokea. Kwenye ulitokea hakuko kwa maana saa kwenye Mungu iko na kubeba. Eliya hatujue baba, hatujue mama, lakini Eliya ni nabii mkubwa miongoni mwa wanabii wa dunia na wa Biblia. Nataka nikuambie, hata kama jamaa yako haina historia, wewe utaleta historia nzuri ya jamaa yako. Nimekuja nimwambie mtu mmoja, baba hakujulikana, mama hakujulikana, lakini wewe utafanya kitu yetaacha baba yako anajipigia kifua, wewe mama yako anajipigia kifua. Maandiko inasema hata kama Eliya hatukujua baba na mama, alikuwa naikala Tishbe. Na Tishbe ni village ya territoire ya Galaad. Galaad ilikuwa ni territoire yenye ilikuwa hérité na watoto tatu ya Jacob. Wa kwanza alihérité Galaad ilikuwa Ruben. Wa pili alihérité ilikuwa Manase. Na watatu alihérité ilikuwa ni Gad. Yaani eneo ya Eliya ni eneo ya changizo. Na ukiangalia hao watoto watatu, Ruben alikuwa na historia ya mubaya katikati ya watoto ya Yakobo. Manase alikuwa na historia mbaya juu Jacob alinyang'anya Manase haki ya ukubwa akaipatia Efraim. Gad alikuwa na historia mbaya juu alikuwa mtoto wa Yakobo, lakini par adoption. Alikuwa adopté na mama yake sa wakati yenye Lea naona azala kapase Jacob kijakazi wake Zilpa, na Zilpa akazala Gad. Yaani ba ancêtre ya Eli biko na historia ya mubaya, lakini historia ya mubaya ya babu yake na Eliya haikuacha Eliya sijenge historia nzuri. Na kuya niambie mtu moya, historia yenye Mungu atafanya na wewe itacorriger ma mauvaise histoire za kwenye ulitokea. Naamini mtu anaweza toka kijijini mahali ambapo hakuna heshima, hakuna utukufu, lakini Mungu akikuwa na wewe heshima itaingia na utukufu itaonekana. Na ikuwe juu yako asubuhi hii kwa jina la Yesu. Andika hizi mistari kidogo juu ya Eliya. Wakati anatokea hakuongea na watu ya chini, alishambulia Akabu. Na anamwambia isipokuwa kwa neno langu umande haitakuwa na mvua haitanyesha. Hakuongea na mtu wa chini, lakini aliongea na mfalme. Yaani siri ya mafanikio, siri ya kujulikana, siri ya heshima haiko mkuzoeana tu na watu vya habana maana. Hata wewe hauna historia, shambulia venye biko na historia na wewe utakuwa mtu wa historia kubwa sana. Ukiona mtu yuko anatembea na watu wenye habana maana, manake naye hana wa maana. Mungu hata kukutanisha na watu wenye habana maana juu na wewe usikuwe wa maana, lakini juu ubaoneshe namna gani wanaweza fanya ili wakuwe watu wa maana. Eliya hakutafuta audience juu nifikie Akabu. Même si sina fasi ya nguvu kwa mimi natokea, ndatafuta ba grand. Juu nikidéfier ba grand, cela veut dire na mie niko grand. Usipigane na ba petit juu usikuwe mdogo. Shambulia bakubwa na ile taonesha kama uko mtu wa yulu. Jambo la pili kuhusu Eliya, uandike maandiko nasema kisha kuongea na Akabu, hii nilisema mjuma. Alisema mvula na umande havitaonekana Israeli isipokuwa kwa neno langu. Anasema hivi, haiko wakati yenye hawaone mvula, ni wakati yenye mvula iko kwa wingi. Njoo anakiaonesha kama hakutakuwa mvula tena. Hakushinda naomba Mungu, hakushinda nauliza Mungu avi. Yaani jua gisi Mungu iko na mie, atasindikiza maneno yangu. Mtu mwenye iko na Mungu akuwake na kia kuogopa. Wewe ukijiangaje mwafer, hata ukuambia Mungu, Mungu atakuwa obligé atembee na wewe. Ndio maana usiachanake na Mungu, juu kukuwa karibu na Mungu ni assurance ya kuenda kufanya maexploit. Bwana Yesu asifiwe.
Sinon à ma parole, pas sinon la parole de Dieu. Sinon à ma parole, il n'y aura ni rosée ni pluie. Na hakuna mwenye angeelewa Elia. Sababu sana sema nafikiri biko naona fula wanasema hana akili. Njoo mjuma nikasema usikuwake dakoro na venye wanakubaliana na wewe kumwanzo. Kila mwenye ataitika vyako vya mwanzo maana hautafika navyo mbali. Lakini ukipingiwa sana kumwanzo, cela veut dire que kule mbele batakupatia sheria. Ndio maana achia tu watu muda bakupinge, lakini kuna siku watakubali kama hauko mtu kawaida, wewe ni mtu wa zaidi ya kawaida, wa juu ya kawaida. Na Elia, maandiko nasema Jacques chapitre 4 verset 17 anasema hivi, Elia alikuwa mtu wa même nature sasi. Kisha anasema na ndio maana akaambia Akabu aseme hakutakuwa mvula umande muda wa miaka 3.5 na ile kafanyika. Aseme akaomba avec insistance juu Mungu aifanye. Cela veut dire quoi? Hata Elia alikuwa na Mungu, anaambia Akabe kitu na hayaongea na Mungu. Sasa Mungu alimwambia enda kutora ya Kerite. Haikukuwa tu jua kule mkate na nyama ya bibombobombo wanamletea, lakini jua aombee sasa kienye alisema. Ukisha kuwa na vision hata uko na Mungu usishie pale. Piga hasa magoti, omba Mungu jua atimize vyenye unawazana vyenye ulitosha mkinywa yako. Nguvu ya mtu haiko mu vyenye alisema, lakini ni apres matimiliko ya vyenye alisema ndio banaheshimiaka mtu. Na nabii hakubalike sana tabiri, lakini nabii anaheshimika saa unabii yake inatimilika. Na mimi nakuja kutabiri kama nabii juu yako, lolote ulishawahi ambia Mungu litimilike katika jina la Yesu. Maneno haikuwa na efficacité, ni maevre ndio zinakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Elia anatoka ku torrent de Kerith. Sina vitu mingi pale ya kuongea sababu niko nakimbia. Mungu anamtuma Sarepta, anakutana kule na mjane, anakula chakula yake kule, anamfanyizia miujiza ya chakula, baadaye anamfufulia mtoto mwenye alikufa. Miaka kaza, Elia anarudia Samaria, anaenda onana na Akabu. 3 ans plus tard, wakati wanaonana na Akabu, Akabu anamwambia, si wewe ndio unatuletea hii malheur wewe Elia. Elia akujijustifia akasema haiko mie. Akasema tu haiko mie, ni wewe ndio uko mwanzo. Kuko ba mingi banakuwa biko na tushutumu, kumbe hao ndio babaya zaidi yetu si. Anakushika miali, kumbe yeye ndio mubaya kukuzidia wewe. Mara mingi be banatuwazia vya mubaya, ukiwaona bien hao ndio babaya zaidi ya yetu si. Nani mwenye aliacha Elia anafunga mvula? Elia hakukuwa na vifukutu tu ya kufunga mvula. Elia alifunga mvula juu kisoma 1 Roi chapitre 17 verset 1er, Biblia inasema saa Elia alisimama mbele ya Akabu alimwambia aseme, sinon à ma parole il y aura ni pluie au ni rosée ni pluie. Kisha akajipresente kukuwa yeye ni mtumishi mwenye anasimamaka mbele ya Mungu. Juu ya nini anasema vile? Juu alikuwa kuchanzo ya Mungu kutokuwa tena Samaria ni Akabe. Maandiko nasema miongoni mwa wafalme ambao walitawala Samaria, balitawala mu royaume du nord ya Israel. Aseme Akabe alikuwa mtu mubaya zaidi, mfalme mubaya, mpaka akaingia mwagano na Jezabel. Na Jezabel akaleta miungu mbili, miungu ya Astarte na akakuya na miungu ya Baal. Hasa juu miungu zinaanza tawala Samaria, Mungu akakuwa obligé atoke. Sasa kiliacha malheur inapata Israel haiko juu ya Elia, lakini ni juu Akab aliingiza milango ya mubaya mu Israel. Ukisogeza watu mubaya mu maisha yako, vya vitakupata haiko Mungu, ni wewe peke. Ndio maana usishike watu miali oba na niuya maisha, wewe peke ndio ulijaribishia juu ulikutanana na Jezabel. Hakuna mtu mubaya mu maisha yako saa mwenye anawezi penda ukue mbali na Mungu. Twende kukanisa, tunapata nini kule?
Mbona tuishaomba tukachoka? Achana na ule. Samuel yeye alishaanza ona clear. Mimi na wewe hatuyaona clear, tutakufia hapa Mjehova Nisi. Lakini mimi najua hatutakufa, tutapata uzima hapa na utukufu ya Bwana itaonekana wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eli hana makosa, lakini Akabi anamwangushia makosa. Na Eli akaona discussion inakuwa mingi, akamwambia, bwana, tuachane na madiscussion, twende Karmel, twende omba Mungu. Ni mko na miungu zenu na mimi niko na Mungu wangu. Tuombe Mungu mwenye atajibu kwa maji na atakayejibu kwa moto, huyu ndiye atakuwa Mungu wa kweli. Na historia inasema Baali alikuwa anajibia naku mai naku moto, lakini Elia akafunga robine ya mai ya Baali na moto ya Baali. Banapanda yulu ya Elia iko ye peke contre 850 prophètes babongo. Na hii tufundishe kama ba mzuri njo ba kidogo kuzidia ba mubaya. Njo maana kuwa nafanya ange na kila mwana kuwa karibu yako. Atajifanye malaika. Ni malaika juu amuyapata problem. Siku problem itapatikana njo utajua kama ni malaika au ni malaika wa giza. Usijivunie mtu na amuyapata tatizo. Haiko tu tatizo. Na usijitapie mtu na amuyapata opportunité ya mzuri ya kubavumisha. Jua haiko kila mtu njoo anavumiliaka baraka zako we. Kuko wengine wanatakaka muendelee teseka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua Elia akasema twende kule, hata niko mimi peke, Mungu iko upande wangu. Na akasema nyie mwanze. Bakaleta ndama mbili, sadaka mbili. Moja juu ya manabii ya bongo na ingine juu ya yeye mtumishi wa Mungu. Elia hakukuwa presse. Unajua mweiko siri na yeye hakuwa presse mu maisha. Anaenda pole pole. Najua acha ba damu moto moto bafanye vya kufanya. Mimi sanda simama nyenku in flamme. Bandugu ya Baal na Astarte walianza omba. Baal uko wapi? Astarte uko wapi? Baal, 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 Baal. Elia kaanza wacheka. Sasa kwa sababu Mungu wenu amevoyager. Malheureusement ile wakati hakukuwa kama réseaux sociaux, kama tuliona scène zote, kama balifana mapel video ile wakati paka Elia anawaambia mujikamatie mavisu mwanze jichanja chanja. Bali jichanja wote, hakuna jibu. Kwenye hakuna Mungu hata ufanye makrobasi za yeye, hakuna kitu kitaendelea. Mungu haikuwa kututia mumateso juu atutendee. Mungu ni mwenye aliteseka juu yetu, juu si yetu tusiteseke tena. Kama Yesu alipanda Golgotha ni juu mie na wewe, kuko ingine magumu tusiipitie tena. Njia ilishaka kuwa mzuri tayari. Ndio maana niliwaambia jana kwa visima ya Eseke, Sitna na Rehoboth, fasi yote Isaki alikuwa anapita, alikuwa anachimba. Hata wanampiga vita, yeye hakufuatana bila, alijua kuko mwenye alitangulia bango alianza kachimba hii visima. Sitafurnire eforo mingi juu kuko mwenye alinitangulia. Na Baba ambaye ni Bwana Mungu wetu, kupitia picha ya Yesu Kristo alikuya kututayarishia njia juu mie na wewe tusiteseke tena kubya mingi. Sikatale magonjwa inaweza tupata, lakini magonjwa tapita, tutapona na tunaendelea. Krizi inaweza kuya, itapita na tunaendelea. Kila kitu kenye kama uko msafari ya Mungu, kenye utakutana nako kama obstacle, hakitakuzuiaka kuendelea. Juu kwenye unatoka ulikutanana na zingine maobstacle hazikukuzuiza usivuke.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Nitake ambia mtu moya, jangwa isiacho na waza hutafika Kanana, wakati yenye obstacle ya nguvu ni mai ya Yore, ya bahari ya Shamu. Mungu aliipasula. Kama alipasula bahari ya Shamu, jangwa hata shindwa basaidia muendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Eliya kabaacha. Kwa mwisho seli enea 15 heures. Sasa ku moment ya présentation ya offrande du soir. Njo 15 heures wakati yenye Bwana wangu Yesu alikufa msalabani. Bwana wangu Yesu alipandaka kumsalaba na 9 heures. Akakufa na 15 heures. Bakamtosha 17 heures. Habakumtosha 18 heures juu kuba Ebrania angetoka 18 heures angekuwa isha kuwa msiku ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijirassurer hata mu mauti, adépêcher Joseph d'Arimathée na Nikodemu baende réclamer mwili yake pour que asifikishe wakati ya sabato inaanza na angali pale. Tuambie watu muangalie, kuna aliyekufa kwa ajili yetu ili mimi na wewe mauti isitupate tena. Asingekufaka Yesu kwa ajili yako kama Ebola ilikumalizaka, kama corona ilikumaliza, kama ile accident ilikubebaka, kama ile njala ilishakuua, kama ile sumu ilikumaliza, kama ungali mzima ni juu Yesu msalabani alisema tetelestai. Na kama alisema yote imekwisha, na kuja kutangazia mtu mmoja hii asubuhi, magumu inaisha, laana inaisha, umaskini inaisha, kuonewa inaisha, njala inaisha, kukosa mavazi iishe kwa jina la Yesu. Jipige kifua useme mimi niko wa kizazi ya Eliya, siwezi simama saa yote ile. Saa yenye Bwana wangu alikufa juu ya wokovu yangu, njoo saa yenye ndasimama. Lakini nirudie nyuma kidogo, nikupe mzoga kidogo. Mnakumbuka Eliya wakati yenye iko naongea na Akab, anasema isipokuwa kwa neno langu mvua haitanyesha, umande hamtaiona. Mtu mmoja nipe amena niongee kidogo. Anasema vile bila kuuliza Mungu. Maana anataka ambia Mungu, mimi si dépendre na intervention ya mbingu juu mbingu initendee. Nda impose mbingu initendee. Alitaka tuonesha mystère yenye Yesu alikuwa nayo. Yesu kumwanzo banafunzi yake bangali batoto, alibambia saa mko naomba mkuwe nasema que ta volonté soit faite sur la terre. Manake dunia haiwezi kuwa na decision kama mbingu haiamue. Ule ni Yesu wa kufundisha baapôtre bangali batoto. Mais ça banakomala naambia Pierre, tout ce que tu vas exclure sur la terre sera exclu dans le ciel. Tout ce que tu ouvriras sur la terre sera ouvert au ciel. Na kuambia mtu mmoja, hatutachunga tena mbingu idécide juu tupone, tutadécider na mbingu inasindikiza vile tunasema. Ile laana sema neno na Mungu ataisindikiza. Kuile umaskini sema, usiambie baba tenda. Sai shuka utende, shuka, shuka utende. Kuko ingine magumu inatupataka tunaanza bia baba haunione. Mungu naye anasema fungulo zenye mpatia ziko na kazi gani? Ni sa Petro mwe balipatia fungulo, lakini Herode anamfunga iko mprison na iko na fungulo anabakia vile. Ifale malaika kia mpiga, mswazi alimpiga mzuri, alimpiga ya nguvu. Kinalala wakakipiga mumbavu. Nikutaka mwambia wewe uko na lala wakati uko na fungulo. Lakini Paulo na Sila benye hawakukuwa wakati ya fungulo, wakakamata ile parole, bakajialie kwa Yesu aliambia Pierre, bakaimba, bakaabudu, bakaomba, mamilango ya gereza zikafunguka na minyororo zikafunguka. Siambie mbingu zikutendee, nasema Mungu wa Jehova Nisi aonekane sai. Kwa taarifa yako, Mungu haiko tu mbinguni, Mungu iko na wewe pale pale kwenye huko. Maana hauna besoin mbingu ishuke juu Mungu iko na wewe, maana na wewe uko mbingu ingine. Oh, mtu anisikie. Bonjour les cieux. Bonjour les cieux. Mimi nasema masieux juu mko mambingu za mingi. Kila mtu hapa Mungu iko ndani yake. Maana mbingu haiko tu yulu. Na wewe uko mbingu ingine. Unatembea mbingu ya yule, nasema mwenzangu huyu. Nikisema mbingu ya yule maana bakuinuliwa batasema huko mwenzao. Batu ya pesa batakuhesabia parmi yabo, batu ya heshima batakuhesabia. Hapana dépendre tena o mbingu itende. Sai Mungu wa mtume Tikiko aonekane mu maisha yako. Ambia jirani tunachoka na kuchunga vya Mungu.
Mungu njoo afuate vyetu sasa. Yesu njoo anasema que ta volonté soit faite sur la terre. Mais ule ule Yesu anasema tout ce que tu demanderas à mon nom utakipata. Tout ce que tu demanderas utakipata. Na naambia Pierre, yote utafungula kudunia. Hapana, sio utaanza vifungulia mbinguni. Mais utavifungulia kudunia, mbingu ina execute tu mapenzi yako. Ile ndoto yako ya utajiri usiiache, mbingu itaifuatilia. Naongea na mtu wa uzima. Eske mimi nafundisha kabisa? Patia basi Yesu makofi mzuri. Sasa ambia jirani, jirani yeye. Rudilia jirani yeye. Kama utachunga mbingu ikutendee, vraiment utazeeka. Mais mimi ningali jeune. Niko na besoin kule yangu na ningali jeune. Mbingu njoo itajisoumettre ku volonté yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Elia wakati ya 15 njoo anasema mkuye tukusanyike. Na saba nakusanyika, maandiko nasema akasema tujenge madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Nani mwanawezi kuwa Elia wetu leo aseme madhabahu ya Jehova Nisi niko atabomoka? Tusimame tu relever défi. Hapana ule mtu mwenye wakati yuko afanyisha kwa mfano service ya offrande, ananyota mwingine asitena banatatoesha. Kila siku inakuwa kutowesha, hauko Elia. Ungejua mystère ya sadaka, haungekuwa nafunga sura saba na kuambia upatie Mungu $10, $20. Na ungejua mystère ya envelope unakamataka, haungekuwa natwala envelope kisha kesho tena unatwala ingine na hauyarudisha ile. Na watu hawakuwa na zamiri, kuko mwana twala sa envelope hapa, tunamuona vile aliikamata, anapotea kwanza ile semaine. Siku ingine anakuya tunapana envelope, anakia ikamata, anawaza hatukujua. Haiko tu ase Mungu yeye peke njoo anakujua, na sisi tunajua ulikamata huyarudisha ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hamjuake jaribu ya kubakia na envelope, ngoja nikupatie jaribu ya envelope unabebaka na hautarudisha. Ukitwala envelope mkanisa unaiweka mnyumba, inaanza tafuta makuta. Itatosheka mpaka so naitiamo makuta unairudisha kukanisa. Kama hautiamo makuta uirudishi, inaanza beba makuta zote zenye ziko mnyumba. Njoo nono ulipata $100 zinaenda na hukufanya kitu ya maana nazo. Magonjwa inatokea, mwingine anapata problem, banamfunga zinaenda, mwingine anaangusha franka, anawazi iko na laana, kumbe ni envelope yenye ulitia mu nyumba ya Naziri. Njoo iko na zinyonya munjia mbali mbali. Bengine biko na madeni zao habakulipake juu ya nini? Ni juu nabeba envelope unashindwa irudishe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tu parenthèse, pardon kama unakwazika. Mimi nakukwaza. Niseme sa pasteur moi nalobi mabe. Nalobi mabe. Okay. Njoo lingala yangu yote ile. Sasa Elia bakajenga madhabahu, bakachimba shimo, akalomba mitungi 12 ya mai, na madhabahu akaijenga na majiwe 12. Mais ça c'est profond. 12 cruches d'eau et 12 pierres. Kila lijiwe ilikuwa na représenter une des 12 tribus za Israël. Mais zile cruches 12 za mai zilireprésenter nani sasa? Tunaweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Akajenga madhabahu, akaleta sadaka, bakatia makuni pale, akachinja sadaka kaitia yule. Cha kushangaza mai iko chini. Njoo akanyosha mikono juu. Akasema, e Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Aijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli katika Israeli na mimi ni mtumishi wako. Elia wale wangesema nikisema wewe njoo Mungu na mie mtumishi wako, batasema nishakuwa kimwili. Juu mimi natajitia utukufu ya Mungu na Mungu achangie yake utukufu yake. Acha ile mizaha. Fasi yote Mungu atavumaka, hatavuma yeye peke. Atavumaka na mtoto wake, atavumaka na mtumishi wake. Kwa hii kila fasi utakuwa nafika, usione tu utukufu ya Mungu, na wewe ona jina lako kuheshimika pale. Haiko kimwili kutukuza Mungu na kujitapa juu ya Mungu wako. Kama hatujivunie Mungu, tutajivunia nani mwingine? Kijivunia muyomba atakutukanaka siku moja. Kujivunia sheria ataonaka wadire kuzidia na kuacha siku moja. Lakini ukijivunia Mungu, fasi yote atakuwa anajitapia weye. Ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli na mimi ni mtumishi wako. Na ikakuwa vile. Kwa hii Elia hakuachia pale, saa moto ilishuka. Maandiko nasema akatwala 854 prophètes. Akatwala kisu akaanza chinja moya kwa mwingine. Watu wanasema Elia ni muuaji, anaua maadui yote, anawamaliza kabisa. Elia alijua gloire ya moto kushuka haiwezi acha ninyore kama baba bangali banaweza nigeukia kesho. Kumbe sitakuwa aveugle na gloire ya moto kushuka na siyamalizana na maadui. Nimalize maadui ndio ndafurahia ushindi. Usijipigie kifua juu ya bataille yenye unaremporter alors que guerre ingali inaendelea. Maliza maadui, pambana na maadui mpaka bamalizike, njoo ufurahi, utakuwa libre. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo anamaliza bachinja, Elia akasikia kelele. Nataka maliza kisha ni declare tu wake kidogo, tutembee mu Biblia kidogo. Tashtukia ishasimama pale kwa utukufu ya Yesu. Elia akasikia mvula mu masikio yake, akaambia mtumishi wake, enda ambia Akabe apande aende kula na aende kunywa, sababu nasikia kelele. Mwenye alisikia fujo ya mvula pali enjo aende kula, yakaenda omba. Lakini mwenye alisikia habari na hakusikia kitu mu masikio yake isipokuwa tu neno kama se Elia anasikia mvula, yake enda kula na kaenda kunywa. Mwi wakati acha bakuwa distrait na kukula kula bakule, acha bakujidistraire na maseri bakue kule, lakini wewe bakia mu maombi, mu presence ya Mungu. Usiitikake uendelee na hangaika hangaika juu ulisikia unabii. Kusikia unabii na kutia moyo, lakini haikuheshimishi. Kile kitakuheshimisha ni matimiliko ya unabii. Elia alielewa hata nisikie kitu na siyakiona ndatukaniwa, ndasemewa nabii wa uongo. Kumbe acha bakukula bakule, mie nipige magoti juu ya unabii yenye nilisikia. Nabii akikutabiria furahi, lakini enda ombea vyenye ulisikia. Hapana enda hangaika. Wengine wanaambiliwa unabii anaenda jitapa, mie niko millionaire. Sawa, chunga tuone kama utapata ile mamilioni. Enda tumikia vile vyenye ulisikia. Elia anataka kufundisha, siwezi sikia kitu nibakie mimi napachika mikono, nafanya kazi juu yenye nilisikia vitimilike. Dada, hivyo kujipamba ndio itakupatia ndoa. Fanya na kazi. Maisha ya leo haiko buyana tu ndio inaipanaka ndoa. Zaidi ya uyana, ongeza kazi, jifanye responsable. Leo watu wanapenda watu biko ba responsable. Naongea kweli? Tuko sawa sawa? Asante sana. Kwa hii nimalize. Elia kaanza ambia mtumishi wake, enda angalia upande wa bahari. Mtumishi anaona kule akuona kitu, mara ya saba kaona wingu kama mkono inatokea kule. Na akamwambia pale kwenye sikuona kitu, mimi naona kitu. Nataka tu niambie mtu mwile buchuruzi ulikuwa una kihombo, hautaona tena kihombo.
Utaona intérêt, faida zinaingia sana. Pale kwenye ulikuwa unaona vitu viko incertain, Mungu anakia leta assurance na kila kitu kia mzuri kitatokea pale. Nataka niambie mtu moya, hata kama hatuone kitu fasi haimaanishi kuko vide. Hatuyafika njo ku degré ya comprendre ke kuko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Isa aliona vile Elia kaomba kidogo na akaambia mtumishi, enda ambia saa Akabi. Juu Biblia inasema sasa Elia anamaliza omba, giza ikapanda, mawingu ikakuwa giza, mvule nataka nyesha. Elia akaambia Akabi, panda mbio yulu ya share yako, kimbia sasa juu mvula isikuzuize kwenda. Wakati anaambiliwa vile, Elia yeye akajifunga ceinture yake na kaendi iko nakimbia. Akabe yulu ya share, Elia na miguu. Lakini maandiko nasema wakati Akabe iko nakimbia na share yake, mkono wa Bwana ukakuwa juu ya Elia. Kuna vitu tano uelewe pale. Jambo la kwanza, Akabe iko yulu ya share. Normalement mwenye iko mugari na mwenye iko natembea na mgulu, nani mwanaweza fika mbele ya mwingine? Si ni wa gari? Elia iko a pied, Akabe iko nakimbia na gari yake. Lakini Elia akajua hata niko natembea na migulu, Akabe iko yulu ya gari, mie sitatumikisha nguvu mingi wakati mkono ya Bwana iko juu yangu. Acha wengine wajiongoze, lakini wewe ongozwa na Mungu. Mungu akikuongoza atakupatia vitesse zaidi ya lenye liko najiongoza. Juu ya nini maisha ya mingi ilioza na kushindwa? Ni juu balitia mawazo yabo kwa akili zabo, bakawazia masomo yabo, bakawazia batu ya dunia. Mtu wa dunia iko na mipaka, lakini Jehova hana mipaka. Akikuongoza Jehova fasi yote mipaka ingekuwa ataitosha. Jambo la pili uelewe, mwenye iko kushar anatumikishaka akili yake na ujuzi yake yote juu amanipule gari yake mzuri. Lakini Elia yeye hakutumikisha tena akili, ni Mungu yeye peke ndio alikuwa anabeba Elia kwenye anataka. Usitake enda kwenye unataka, meenda kwenye Mungu anakubeba. Ya maana ufike fasi ya maana. Jambo la tatu, uelewane na ukubaliane na mimi. Elia wakati iko natembea hakungekosa mashimu mbele yake, lakini maandiko nasema saa iko nakimbia balikuwa naenda Jezreel. Sema na mie Jezreel. Rudilia Jezreel. Maana ya Jezreel inamaanisha la semence de Dieu, mbegu ya Mungu. Akabi iko nakimbilia kwa mbegu ya Mungu iko japo muyeye hamuna kitu ya Mungu. Usiendake fasi kwenye muweye hamuna vya kufanana ile fasi, juu utazaraulika. Jikaze kwenye uko nenda, kama uko naenda mugrandeur, hata ungali petit, anza jifunza bugra. Kama uko na kuwa riche kule mbele, anza kuwa na mentalite ya bariche. Hapana kula ovyo ovyo, hapana vala ovyo ovyo, hapana jiacha buchafu wakati destiny yako ni ya kabambi sana. Anza jiandaa. Usichunge siku Mungu atakuinua njoo uanze jifunza vya bukubwa mubukubwa. Vya kujifunzia mubukubwa vinashindaka mtu. Anza jiadapte mu maisha ya excellence na hauyafika mu excellence. Pale utakuwa mtu wa maana na wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima kwa Yesu, utukufu kwa Yesu, pia makofi na vigelegele kwa ajili yake. Sasa jambo la kushangaza ni hili, maandiko nasema wakati biko na kimbia, Akabe mwenye iko yulu ya gari akachelewa. Elia wa kutembea na miguu akamtangulia Jezreel. Mais quel mystère mon Dieu. Quel mystère. Siri gani hii? Mie niko nakimbia na miguu, mwingine iko kugari, lakini mimi namtangulia. Paka psalmiste anasema wengine banajiapuye kumashare zabo na wengine kumashevo zabo, lakini banainama na banaanguka. Lakini sie tulitumainia Bwana aseme hatuanguke hatukufe kitu. Elia alijua kama Akabe anajiapuye kushare yake, mimi najiapuye ku Mungu na sitaanguka hata kungekuwa kia kuniangusha kule mbele. Lakini nini lifikisha Elia mbele? Niongee nisiongee?
Nipasule nisipasule, bashiri nisibashiri.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Nataka niambie mtu mmoja, ni taarifa na kuambia. Maandiko inasema Elia alitangulia Akabu. Nauliza maandiko, kwa nini Elia atangulia Akabu wakati yeye anatembea na mguu na Akabu iko juu ya gari? Maandiko yananiambia kwenye mwalimu Desiali tusomee, saa Eli na Elize biko na achana. Maandiko inasema hivi, kukatokea gari za moto na kukatoka upepo wa kisulisuli, yani tourbillon, bikakia ba séparer l'un de l'autre. Na Elia akapanda, hakupanda na char, alipanda na tourbillon, akaachia Elize char. Lakini saa Elize anabakia na char za babake wa kiroho. Maandiko inasema Elize akalalamika, mon père, mon père, kwa char. Elia haiko tu mtu, lakini pia ni gari ya Israeli. Kama Elia tatangulia Akabe, ni jua iko mtu kawaida. Akabe iko yulu ya gari, lakini Elia njoo gari ya Mungu. Na mimi nakiatabiria mtu moya, vile maandiko nasema Elia alikuwa wa même nature sasi, manake na wewe uko gari ya Mungu. Kama Mungu iko na besoin ya kwenda Bulaya, wewe ndio atafikisha kule. Kama iko na besoin ya kwenda Turki, wewe ndio atafikisha kule. Nakuja kumtabiria mtu moja, au ya kuwa na retard bado. Jehova Mungu wa Jehova Nisi iko na wewe. Kwenye wengine walienda mbele yako, utawatangulia kule kwa jina la Yesu. Nakuja kuambia mtu moja, waliokutangulia watakutana umefika tayari. Mtu mmoja anipe amena nitembee kidogo. Mtu mmoja anipe amena. Ukisema amena, inaanza saa hii kwa maisha yako. Ukisema amena, vitesse inaanza maisha yako. Vitesse promotionnelle, vitesse relationnelle, vitesse mu maisha, vitesse mu pesa, vitesse mu mariage, vitesse mu kujenga, vitesse mu voyage. Inaanza na wewe hii asubuhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakuja ongea na mtu mmoja, niko naongea na mtu mmoja, narudia bien. Nikiona katika Mathayo sura 14 mstari ule wa 25 kushuka kule chini, maandiko inasema Yesu aliachiwa na wanafunzi, walipanda ndani ya vyombo wakaenda ngambo ingine. Alipofika baharini, Yesu hakuona gari, hakuona bato, yeye peke akatembea yulu ya maji. Na kia kushangaza ni hiki, wenyewe walimutangulia wakamuona nyuma yake na wakasema fantôme, fantôme. Akasema siko fantôme, ni mie ule ule. Na njoo vile na wewe ya vitesse Mungu atakupatia. Watu watawaza uligusa dawa, kumbe ni wewe ule ule. Mungu wa Jehova Nisi anakuja badilisha maisha. Mtu mmoja aseme amina tatu kubwa na ikuwe unabii ya maisha. Nataka tu nikuambie, tunaweza kimbia lakini hatutakimbia sawa. Naona Petro na Yohana kisha Yesu kufufuka, maandiko yanasema hivi, wote walikimbia kaburini, bako naenda kule kukaburi baone kama ni kweli Yesu amefufuka. Yohana alikuwa na vitesse kuzidia Petro. Ya kushangaza, anafika mbele ya kaburi. Wakati anafika kukaburi, lijiwe haikukua tena, mulango ilikuwa wazi, njia ilikuwa wazi, lakini Yohana hakuingia, akakuwa distract, akabakia. Petro mwalikia pole pole, akaingia mara moja, akatangulia mwenye alikuwa mbele yake. Juu ya nini Yohana hakuingia? Petro akaingia na alikuwa nyuma yake. Juu Yohana alijua hata mlango iko wazi, haiko mie njo nilipewa funguo ya kanisa, mwenye alipewa funguo ni Petro. Na kuambia mtu mmoja, funguo ya maisha Mungu anaikupatia, funguo ya réussite Mungu anaikupatia, funguo ya mafanikio Mungu anaikupatia. Pokea hayo kwa jina la Yesu. Narudilia, ipokee katika jina la Yesu. Narudilia tena, pokea hayo katika jina la Yesu. Hii ni wakati yenye Kuzimu itike ikatale, vitesse itakuwa attachée na maisha yako. Oh la la. Oh my God, naongea na mtu mmoja. Hautatembea kwa udhaifu ya jamaa. Haiko wewe uko unajiongoza. Ni Jehova Mungu ndiye anakubeba. Ndio maana naona watu wanaingia mheshima hapa. Naona watu wanaingia na ushuhuda hapa. Naona kuingia yako kwa shangwe. Ndani ya Marko sura 11, Yesu alikuwa anataka ingia Yerusalemu. Akawatuma wanafunzi wake wawili waende Bethphage, waende twala mwana punda alifungwa huko. Cha kushangaza, waliotangulia hawakuacha Yesu aende Yerusalemu. Mtu mmoja anipe amina. Wakati banaleta mwana punda, mara moja Yesu anaipandia, batu bakatembea kumarshe ya mwana punda. Na kuyaambia mtu moya, dunia itatembea kumwenendo yako. Ukienda gauche, batu wataenda kule. Ukienda droite, batu wataenda kule. Lakini hakuna aliyeweza. Yusufu alifika wa nyuma, akatafsiri na akakuwa premier ministre. Na kuyasema huko vingine haviendelea, juu hiyo ulikuwa hauyafika. Pokea vitesse, pokea vitesse, pokea vitesse. Onode. Mungu wa Mtume Gabrieltikiko akupatie vitesse kwa jina la Yesu. Muile buchuruzi, kila lenteur na itosha, kila lenteur na iannule, na kuya kukuconnect na vitesse kwa jina la Yesu. Mon père, mon père, char d'Israël, nous sommes des chars. Si Dieu ira en Amérique, haiko yeye ndio ataenda, atanibeba mie na we. Kama Mungu ataenda mutajiri, atatuchomeka mie na we. Kama Mungu ataenda mu mariage, atanichomeka mie na we. Nakuja kutabiria mtu mmoja, hautadependre na jamaa tena, lakini Jehova anakuongoza.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.